Ni ziara ya mrengo wa Azimio eneo la Mathare hiyo jana ambayo inaonekana kumnyima usingizi mgombea kiti cha ubunge eneo la Mathare kupitia chama cha Jubilee Kelvin Kioko almaarufu Bahati.
Nimekataa. Basi mpaka mpate mimi askari, sio?
Kinara wa Azimio Raila Odinga akimpendekeza Anthony Oluoch wa chama cha ODM kuingia bungeni, akisema kuwa atampa Bahati nafasi katika serikali kuu atakapopewa nafasi ya kuliongoza taifa, Bahati akionekana kughadhabishwa na kujiondoa kwenye mkutano huo mara moja.
Huyu Bahati ni mtoto yangu, sawa sawa, sawa sawa, yeye nitampatia kazi katika serikali, sawa. Kwa hivyo sasa, halo, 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 sasa mbunge.
Mgombea Kelvin Bahati akigeukia mtandao wake wa kijamii kueleza kughadhabishwa kwake na hatua hiyo, akielezea kuwa mrengo wa Azimio la Umoja umekuwa ukikatiza kampeni zake eneo hilo.
Day, because you know I have to be brave and I have to do what it takes because I'm fighting for the people of Mathare. I want to repeat this again. I had a job, I have a job as a musician, but you know my people from Mathare are still living a hard life and a life that I cannot explain. And leo nili try my best because I'm also part of Azimio and I believe the youth of Kenya should be in Azimio.
Aidha, Bahati alitoa shinikizo kwa Raila Odinga na wana Azimio la Umoja kwa jumla kukoma kuingilia siasa za ubunge wa Mathare na badala yake kuwaachia wakazi wa Mathare kumchagua kiongozi wanayemtaka.
Nasamea na mi naambia watu wa Mathare, hata kama napigwa sana, msikufe moyo. Tarehe 9 mwezi wa 8, our lives will never be the same again. Let's bring change and let's vote one of our own, ndio tusaidike.
Mpango wa Azimio wa kuwashawishi baadhi ya wagombea wa viti mbalimbali kujiondoa katika kivumbi cha Agosti 9 kikionekana kuwanyima usingizi wagombea wengi, wa hivi karibuni akiwa ni mgombea kiti cha ubunge Kelvin Bahati.